Be ready to dig deeper into your pockets. That is the message given to commuters plying the Mount Kenya routes.
Over 15,000 public service vehicles that ply the region have agreed to hike fares by 20% with effect from 1st September this year.
This effect is as a result of petroleum products fetching an increase of 16% value-added tax.
Commuters across the country are bracing for tougher times ahead as owners of public service vehicles plan to increase their charges from next month. Speaking after a meeting in Thika Hotel, representatives of various SACCOs operating the Thika-Nairobi route have opted to increase the fares by at least 30 shillings to cater for the increased levy.
Tumekubaliana kwamba bei ambayo imekuweko itapanda na itakuwa shilingi 80. 80, na tumekubaliana hivyo wote. Watu ya Chania wako hapa, tuko na watu wa Kenya mpya na watu wengine wote ambao wamekuwa wakisafirisha abiria kutoka Thika kwenda Nairobi.
14-seater matatus plying the Thika-Nairobi route at the moment charge at least 100 shillings, but with the new changes, commuters will now pay 130 shillings. Moreover, buses plying the similar route will charge 80 shillings from the normal 50 shillings.
Bado uminus hiyo 2,000 mafuta imeongezwa. Nao hiyo inakuelezea kwamba hii gari kama tunataka iendelee kudumu kwa barabara, iwe na mguu mzuri, insurance iwekwe mzuri, iwe pia inaweza kuwa kwa barabara kwa ile condition ambayo inatakikana. Hii gari lazima pia hii bei iongezeke kidogo, ndio tuweze kucushion hapo kwa mafuta.
Diesel, which is used by most vehicles, will jump from an average price of 103 shillings and 27 cents to about 119 shillings and 77 cents, representing an increase of 16 shillings and 50 cents per litre. Moreover, motorists will have to fork out at least 130 shillings and 15 cents for every litre of petrol. The new changes in fuel prices is, however, nothing to smile about for many Kenyans. For the residents in Thika, it is a hit below the belt.
Mafuta yamepanda juu. Maanake yakupanda juu, sisi kama wafanyikazi, makondakta na madereva, sisi ndio tunaumia. Kitambo wakati mafuta ilikuwa chini, bado hizo pesa ndio tulikuwa tunapeleka, lakini saa hii bado mafuta yako juu na fare bado ni ile ile. Sasa itabidi sasa hata fare tupandishe juu.
The move to tax petroleum products, and that comes into effect in September after the expiry of a 2-year exemption of VAT on fuel products, was motivated by Kenya's promise of increasing revenue to the International Monetary Fund.